Naam, ni Jumamosi nyingine tena, muda ni ule ule saa 2 asubuhi. Tunakukaribisha tena katika kipindi chako cha Kanisa Magazetini kinachokujia kila siku ya Jumamosi saa 2 asubuhi.
Magazetini.
Uko nami Dismas Moses nikiwa naye aka Double D's, tukikuletea kurasa mbalimbali za magazeti haya ya Kiongozi pamoja na gazeti la yanayokujuza mambo mbalimbali ambayo unakosa kuyafahamu sehemu nyingine, lakini utayapata hapa pekee ndani ya Jugo Media.
David Moleka, Tumaini Letu.
Na tuanze moja kwa moja kwenye habari zetu. Tunaomba ridhaa yako mtazamaji wetu, na nikianza kwenye gazeti langu la Kiongozi, naona habari kubwa kabisa hapa inasema tegemeza jimbo ni wajibu wa kila muumini.
Kila muumini ni wajibu wake kulitegemeza jimbo.
Jimbo lake.
Naam.
Tulikuwa kwenye mavuno hivi, sasa naona mambo yanazidi kwenda mbele.
Na kwa jimbo letu la Dar es Salaam kilele chake ni tarehe 21.
Na ndio maana tunakumbushwa hapa kwamba kutegemeza jimbo ni wajibu wa kila muumini.
Jimbo, muumini, kila mbatizwa.
Kwa ndio unapaswa kutegemeza jimbo lako.
Naam, katika gazeti la Tumaini Letu habari kuu hapa inasema parokia za mgusa askofu. Habari ukurasa wa 4, zimemgusaje? Nunua gazeti la Tumaini Letu utajua.
Askofu Kaguso.
Naam.
Naam, basi nikiendelea pia kwenye ukurasa wa 4 habari inasema Askofu Kinyaiya, lazima mwanadamu akubali akabiliane na changamoto hazikwepeki.
Ndio.
Muhimu hiyo, lazima ukubali ukabiliane nazo kwa sababu hazikwepeki.
Na kuzikwepa changamoto ni ishara ya uoga.
Na ni uoga kweli kweli, unatakiwa ukabiliane nazo.
Ndio. Ndio njia ya mafanikio hiyo.
Ndio, na ndio njia ya kwenda mbinguni.
Maaskofu wataka mjadala wa kitaifa kudumisha amani, habari ukurasa wa 6.
Nami nikirejea ukurasa wa 4 tena habari inaniambia maaskofu Katoliki Marekani wampongeza Joe Biden. Huyu ni rais mteule wa Marekani.
Joe Biden, rais mpya wa Marekani mteule, ndio
Hongereni bwana wenzetu na nyie kupata rais huyu
wanatutazama sasa hivi. Kwa hiyo hongera nyingi sana kwa wananchi wote wa Marekani ambao mmempata rais wenu.
live kabisa wa Marekani.
Hongera sana. Katika gazeti la Tumaini Letu, Askofu Ruwaichi awaasa vijana kuishi kitakatifu, kumcha Mungu, kusoma Biblia, kulitafakari neno lake na kulihubiri.
Kutizama Jugo Media.
Yote hayo ni ndio kuishi kitakatifu.
Ndio.
Naam.
Na nikiendelea hapo kwenye ukurasa wa 8 na niambia nuru yetu na iangaze katika mazingira tuliyomo.
Katika gazeti la Tumaini Letu, ujumbe mzito wa mwenye heri mtoto Carlo Acutis. Mwenye heri mtoto huyo ambaye tarehe 10 mwezi wa 10 mwaka 2020 mwaka huu alitangazwa kuwa mwenye heri.
Ndio, na ana kitabu chake pia ameandika na ana novena ya kusali.
Yote hayo ni katika sisi vijana kuyasoma na kujifunza nini aliyafanya, kwa sababu katika umri ambayo Mwenyezi Mungu alimchukua ndio umri ambao changamoto nyingi za vijana huwakumba.
Umri wa kurukaruka, wanasema ujana maji ya moto.
Sasa
Ndio muda wa kuanza sasa kumwagiwa maji ya moto hayo.
ujana maji ya moto, mimi na wewe tayari tushapitia au bado?
Na hisi ndio tunapita pita humo.
Ndio tunakopita pita.
Tunapambana, tunakabiliana nazo hizo changamoto.
Basi tumuombe Mwenyezi Mungu atuepushe na hayo yote.
Amina. Na nikiendelea kwenye ukurasa wa 3, habari nyingine nasema Papa Francisco akutana na Rais Kenyatta wa Kenya, huku nikiona habari picha hapa ikimuonyesha Askofu Mkuu wa Jimbo Katoliki la Dar es Salaam Hasham Jude Thaddaeus Ruwaichi akitoa sakramenti takatifu ya kipaimara kwa vijana wa parokia ya Watakatifu wote Kiluvya.
Katika gazeti la Tumaini Letu, habari picha inamuonyesha askofu mstaafu wa Jimbo Kuu Katoliki ya Dar es Salaam Mwadhama Polycarp Kardinali Pengo akiagwa na viongozi wa kamati tendaji ya parokia Mtakatifu Dominiko Mbezi Juu jimboni humo baada ya ziara ya kumjulia hali paroko wa parokia hiyo Padri Daniel Macha anayeugua.
Ugue pole, Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi apone.
Amfanyie wepesi arudi katika hali yake ya kawaida na aendelee na kazi ya Bwana.
Amina.
Amina.
Basi hivyo ndivyo tunavyokamilisha kurasa zetu za mbele, na sasa naomba tupekue pekue ndani humu tukujuze mawili matatu yaliyofichwa humu kwenye kurasa hizi za ndani. Na nikipita pita mimi kwenye gazeti langu la Kiongozi naona ndani kuna habari inayosema Askofu Kinyaiya, vijana msiwe watumwa wa mitandao.
Kama tulivyoanza kusema mwanzoni kupitia mwenye heri Carlo Acutis.
Carlo Acutis
Tukimsoma yeye aliyoyafanya, basi yote anayoyasa Askofu Mkuu Kinyaiya itakuwa ni kama mafunzo zaidi tunajiongezea, kwa sababu ndio
Kinyaiya. Ni vitu vinavyoshabihiana. Vijana tunafunzwa Tuache kuwa watumwa wa mitandao.
Na ukiangalia vijana ndio kundi kubwa sana katika jamii, katika sehemu yoyote ile. Kwa hiyo ukipoteza vijana umepoteza ulimwengu.
Sasa ili tusipotee vijana, tuhakikishe tunazidi kufuatilia mambo ya kimungu, mitandao isitupotoshe.
Na sisi Jugo Media tunatia juhudi nyingi sana kuleta mambo mengi ambayo yanawalenga zaidi vijana kiimani, kimwili na kiroho.
Vijana ndio safi vijana, basi fursa hii kuendelea kuitazama Jugo Media. Vipi kwako?
Katika gazeti la Tumaini Letu, parokia Mtakatifu Yohane Muzei sasa rasmi. Hapa habari picha ikimuonesha Monsignori Deogratias Mbiku akikata utepe wakati wa uzinduzi wa parokia Mtakatifu Yohane Maria Muzei Tegeta A, jimbo kuu la Dar es Salaam.
Nami nikipepesa pepesa macho hapa, kwa bahati nimekutana na shairi linalosema msamaha ni maua.
Msamani maua.
Nitakusomea ubeti mmoja tu kwa juu juu.
Ndio.
Nasema leo ninapiga kambi, mimi nina jambo langu, taa nimejaza tambi kuangaza ulimwengu, ninapangusa mavumbi yang'aa maneno yangu, msamaha ni maua, kauli yangu ya leo. Ukitaka kuyafahamu vizuri yanayoendelea kwenye shairi hili la msamaha ni maua, pata gazeti lako la Kiongozi.
Na mimi nikiendelea kupita pita katika gazeti la Tumaini Letu nakutana na habari hapa inayosema kwamba Askofu Ruwaichi awaasa vijana kuishi kitakatifu. Habari ukurasa wa 4.
Nami nikirejea hapa kwenye ukurasa wa 9 naona habari nyingine nasema WAWATA Maria Di Matias wanavyotekeleza kwa vitendo sifa ya mwanamke. Hongera kwao.
Hongera, hongera sana. Naam, mimi kwangu huku nimehitimisha habari.
Na mumehitimisha basi, nami nikikamilisha habari zangu hapa, naona kuna makala nyingine inayosema jinsi ya kukabiliana na hasira na hali ya kukataliwa. Pata gazeti usome ili ujue jinsi ya kukabiliana na hasira zako na hali ya kukataliwa.
Na ambayo hali ya kukataliwa inamkumba kila mmoja.
Kila mmoja huwa tunapata na shida za kukataliwa kwenye mambo mengi.
Mambo mengi sana.
Makazini, kwa majirani, watu wetu wa karibu.
Makazini, majirani, watu wetu wa karibu, ndugu, jamaa, marafiki.
Ndio.
Yote hayo ni katika kukataliwa. Sasa ni yapi ya kujifunza au kukabiliana nayo? Ndio mojawapo ya changamoto ambazo umezungumza mwanzo hapo kwamba ukiepuka na kukataliwa basi ni uoga huo, utakosa hata vile vizuri vya mbele.
Ndio. Na basi turejee nyuma kwenye kurasa zetu za michezo pamoja na burudani. Na wiki hii bwana, tulisema tunaagana Jumamosi iliyopita, tunawahi huko.
Tunawahi kwa Mkapa.
Lakini nafahamu kwamba watazamaji wetu salamu tayari wanazo kilichojiri huko.
Salamu wanazo. Na sisi tulikuwa tuna jambo letu,
Nilikuanza baadaye ukanimaliza, sawa.
na mimi namshukuru Mungu maombi yangu yalienda salama kwa sababu nilikuahidi nitaombea marehemu wote akina Patrick Mutesa Mafisango na wachezaji wote ambao kwa namna moja au nyingine wamechagiza maendeleo ya soka hapa Tanzania.
Marehemu wote wakachagiza na lile la mwisho mwisho.
Na namshukuru Mungu kilio changu amekisikia, akaja kunijibu dakika ya 90.
Asante. Basi nikianza kwangu kwenye gazeti la michezo, naona nina habari hapa inayosema Stars hakuna kulala AFCON.
Hakuna kulala.
Hakuna kulala.
Yaani ni mwendo hivi
Mwendo mpera mpera.
mpela mpela, yani mpaka kieleweke tujue kwamba
Hakuna kulala mpaka kieleweke. AFCON huko tunahakikisha ni ya kwetu.
ni ya kwetu, wataki wasitaki.
Ndio. Ndio, vipi kwako?
Katika gazeti la Tumaini Letu wanasema kwamba Onyango akaliwa kooni. Sasa katika mtanange ule bwana, wanasema kwamba ana umri gani, ana umri gani? Wakamjua bwana siku hiyo kwamba bwana Onyango ni kweli ni kijana mdogo tu yule,
Kimichezo, lakini mimi bado hujanishawishi kiasi hicho.
kiuhalisia kwa sababu alichokifanya pale, japokuwa na ile mistake aliyoifanya, hata kijana wa miaka 18 angeifanya, lakini tukubaliane nayo kwa mujibu wa Wikipedia kwamba na miaka 23, tuende nayo hiyo hiyo.
Sawa.
Naam. Katika gazeti la Tumaini Letu tunaendelea na habari za michezo na burudani. Azam FC yaja na mbinu mpya. Tunamwona Dube, tunaona kina Mudathir, wachezaji kibao ambao msimu huo wapo wamechangamka yani.
Ndio, naona mbinu zenu si mbaya sana, kwa sababu mmeshaona yaliyotokea Jumamosi, hivyo ni vyema na wao wakaanza kupandisha soksi zao kwa ajili ya kujiandaa na wao.
Na
Nasema ukimwona mwenzako ananyolewa na wewe
wanakupa salamu wewe ambaye unasema kwamba unatoa salamu kila siku, sasa na wao wanakupa salamu.
basi msijali, salamu zenu zimefika na mimi nitaendelea kutoa salamu.
Basi hivyo ndivyo tunavyokamilisha kurasa zetu za magazeti kwa siku hii ya leo. Ulikuwa nami Dismas Moses nikiwa naye Tukiendelea kukukumbusha kufuatilia Jugo Media na vipindi vingi vinavyoendelea kurushwa hapa Jugo Media.
David Moleka.
Kuna vipindi vingi mno ambavyo vinatakiwa sisi vijana tuendelee kuvifuatilia, na si vijana tu, hata wazee, sababu hakuna sehemu nyingine utakazopata habari hizi kutoka kwenye magazeti ya Kiongozi pamoja na Tumaini Letu.
Kuvifuatilia. Haichagui, haibagui. Yaani Jugo Media haichagui, haibagui.
Wewe kazi yako ni tunasema
Mama, kaka, baba, mzee, mtoto, wote fungulia YouTube, subscribe, then angalia.
Safi safi. Asante kwa kuwakumbusha watazamaji wetu kufanya hicho, kubonyeza hiyo button nyekundu, mimi hupendelea kusema hivyo.
Naam. Ndio.
Lakini pia niendelee kukukumbusha kufuatilia peji zetu nyingine za Instagram pamoja na Facebook ili uweze kupata habari kemkem kutoka hapa Jugo Media. Basi tuwaage watazamaji wetu, tukutane tena mpaka Jumamosi ijayo saa 2 asubuhi, lakini pia usiache kufuatilia vipindi vingine vinavyoendelea kuonyeshwa hapa.
Jumamosi ijayo.
Ulikuwa nami Dismas Moses nikiwa naye Tunakuaga tukisema kwa heri.
David Moleka. Bye bye.